Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu katika imani, kwenye kikao kilichopita tuliweza kuzungumzia madha baada Ramadhan, ni nini na ni yapi yanayostahiki kufanywa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuliona kwa la kwanza ni kwamba kwenye mwanadamu baada ya Ramadhani ni afikirie kwenye kwake kwenye Ramadhani, ama kwa kila amali ambayo kwamba mwanadamu huitenda astahiki afikirie kwenye kwake kukubaliwa na kutokubaliwa. Sasa kwenye kukubaliwa na kutokubaliwa ndipo anavyostahiki muumini kuwa kwenye kwake kwa kila analolitenda asikose kufikiria kuhusu hilo. Tukafikia kwenye suala aliloulizwa Hatim kijana cha Aswami, kwenye kwake kuambiwa kaifa takhshau fi salatika, vipi unakuwa na khushu katika swala yako, khushu yako katika swala yako ni vipi? Faqala, akasema aqumu wa ukabbiru liswalati, mimi husimama na kupiga takbiri kwa ajili ya swala. Wa atakhayalu alkaabata amama aini, na najalia mimi ya kwamba Alkaaba iko mbele ya macho yangu. Wasirata tahta qadamai, na kuwa sirati iko chini ya miguu yangu. Waljannata an yamini, na kwa kuwa pepo iko kuliani mwangu. Wanara an shimali, na kwa kuwa moto uko kushotoni kwangu. Wa malakal mauti warai, na mfalme na malaika ambao kwamba wa mauti yuko nyuma yangu. Wa anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, yataamalu salati, anaitaamali swala yangu, yani anaitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuitizama swala yangu, yani kwenye kwake kuwa na unyenyekevu na hofu na babaiko, isije kawa kwenye kuswali kwake asije akaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyoambiwa yule, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hakika yako wewe hujaswali. Sasa sema nilijalia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yataamalu salati, anaitaamali swala yangu. Wa adhunnuha, na mimi naijalia akhira salati, ni swala yangu ya mwisho. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwahi kuambiwa, ya Rasulullah, allimni wa aujiz, nipe mimi elimu nafupisha kwenye elimu yako utakaonipa mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kuulizwa hilo na mtu akamwambia, idha qumta ila salatika, ukisimama kwenda kuswali, fasalli salatan muwaddi, swala swali ya mwenye kuaga, yani jalia kwamba swala unayoswali kama swala yako ya mwisho. Sasa na huyu naye asema ya kwamba wa adhunnuha, na naifanya ile swala yangu akhira swalati, yani swala ya mwisho. Fa ukabbiru bitadhim, mimi napiga takbiri kwa taadhima kabisa. Wa aqra'u bitadabburi, na nasoma mimi kwa mazingatio. Wa arka'u bikhudhu'i, na narukuu mimi kwa unyenyekevu. Wa asjudu bikhushu'i, na mimi nasujudu kwa khushu, kwa kuwa alifahamu kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu na kufuzu waumini wale ambao kwamba kwenye swala zao wana khushu na unyenyekevu. Wa aj'alu salati alkhawfu min Allahi, na najalia swala yangu ni kicho na babaiko ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Warajau lirahmatihi, na kutarajia rehema zake Allah tabaraka wa taala. Thumma usallimu, kisha mimi napiga salamu. Wala adri, na wala sijui, hal qubilat am la, imekubaliwa swala yangu ama haikukubaliwa swala yangu. Kwenye namna yote alivyoswali hivi, kwenye kuswali kwake hatuswali sisi namna alivyoswali yeye, lakini kwenye kwake kuswali kwa sampuli hii Kisha asema ya kwamba sijui nimekubaliwa ama sikukubaliwa. Sisi tusioswali kwa sampuli hii hatuna hamu kwenye kukubaliwa na kutokubaliwa. Ni sisi tuweni na hamu katika kila amali tunayotenda, kwenye kwetu kukubaliwa na Allah tabaraka wa taala ama kwenye kutokubaliwa. Na lafunga kwenye sisi ambao kwamba tumefunga kwenye saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani kishaondoka, ni sisi tuwe na suala kwenye nyoyo zetu, kwenye sisi kuwa na hofu na babaiko. Je, Mola wetu aliyetufaradhishia saumu kaikubali saumu yetu na funga yetu ama kuikubali? Lakini angalia wema waliotangulia masahaba ridwanullahi alayhim, fakana fi duaihim, ilikuwa katika dua zao, kama qala Yahya ibn Abi Kathir rahimahullah, kama alivyosema Yahya kijana cha Abi Kathir, rehma na amani zimshikie yeye. Ilikuwa mmoja wao akisema, Allahumma sallimni ila Ramadhan, ewe Mola nisalimishe mimi mpaka Ramadhani. Wasallim li Ramadhan, na isalimishe Ramadhani kwangu mimi. Watasallamhu minni mutaqabbala, na uisalimishe Ramadhani kutoka kwangu mimi ilhali imekubaliwa, umeikubali. Yani saumu zao walikuwa na hamu kwenye kukubaliwa na kutokubaliwa. Kwenye miezi 6 kabla ya saumu, wao ilikuwa wakijipanga na Ramadhani, wakijipanga na saumu ya Ramadhani. Na kwenye Ramadhani kutoweka, nao ilikuwa wakifikiria na wakiwa na hofu na babaiko kwenye miezi 6, Ramadhani yao imekubaliwa ama haikukubaliwa. Nasi twastahiki kuiga kama wao walivyokuwa. Kwa hivyo la kwanza, Ramadhani kishatoweka, ni sisi tuwe na babaiko na wasiwasi na mafikira ya kufikiri kwenye nyoyo zetu, Mola wetu mlezi kaikubali ama hakuikubali? Hilo ikiwa ni la kwanza. La pili, baada ya Ramadhani ni kwenye aya anayosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Ali Imran aya 135. Allah asema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, na wale ambao kwamba pindi wanapofanya mambo maovu na machafu au kudhulumu nafsi zao, dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim, wanamkumbuka Allah tabaraka wa taala na wakataka msamaha kwa madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani anayesamehea madhambi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Walam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamun, wala hawaendelei kuendelea kuyatenda maovu yale waliokuwa wakiyatenda, ilhali wao wanajua ya kwamba maovu. Sote tumeingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwenye kwetu kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanadamu kabla ya Ramadhani kila mmoja kwenye mbuyu wake na kila shetani kwenye mbuyu wake. Ikija Ramadhani hututakasa Ramadhani na kutusafisha Ramadhani, kwa kuwa sisi huwata mibuyu yetu tukarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini sikitiko ni kwamba Ramadhani kishaondoka, kila shetani hurudi kwenye mbuyu. Hili ni makosa. Waumini waliosifiwa na Allah tabaraka wa taala ni baada ya wao kujitakasa na kujisafisha, hawaendelei kuyafanya ya makosa ambao kwamba wao wanayajua haya makosa. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wailul lilmusirrina alladhina yasiruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, adhabu kali kwa wale wanaoendelea kutenda na kwenye kwao kuendelea kutenda ambayo kwamba waliyajua ya kwamba haya hayastahiki kutendwa. Yani Ramadhani kitoweka, basi sisi tukarudi kutenda maovu ambayo kwamba tunayatenda ni makosa tena sana. Na watu hao kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana adhabu kali kwa Allah tabaraka wa taala. Qad suila ba'dha salaf, baadhi ya wema waliotangulia waliulizwa, an qaumin yajtahaduna fi shahri Ramadhan, kuhusu watu yajtahiduna fi shahri Ramadhan, wanajitahidi kutenda amali katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa idha nqadha, Ramadhani ikiondoka na kumalizika, dhayau wa asau, wao huwatilia mbali yale mema waliokuwa wakiyafanya na wakaanza na kuendelea kufanya maovu waliokuwa wakiyafanya kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faqala, akasema, bi'sal qaum, Ni watu waovu walioje watu hao, la yaarifuna Allaha illa fi Ramadhan, hawamjui Allah tabaraka wa taala isipokuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ikiingia wako kwenye mstari wa sawa kwenye kumtii Allah tabaraka wa taala, lakini Ramadhani ikitoweka, dhayau wa asau, wao watu hao huweka mbali yale waliokuwa wakiyafanya na wakafanya maovu. Basi wasema ya kwamba watu hao ni watu waovu walioje, ambao kwamba hawamjui Allah tabaraka wa taala isipokuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Ramadhani ikitoweka hurudi kwenye wao kufanya ambao kwamba ya makosa. Ni sisi tusifanye ya makosa baada ya kujivua kwenye makosa. Ni sisi tuendelee na mazuri baada yetu sisi kufanya mazuri. Allah tabaraka wa taala kwenye kusema kwake, wala tubtilu a'malakum, musiziharibu amali zenu. Amali huharibiwa kwenye kufanya mema kisha ulete na maovu ambayo kwamba machafu. Yale maovu machafu hufuta mema ulioyafanya, kama ambavyo kwamba mema hufuta maovu ambayo kwamba iliyotangulia, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala ya kwamba mambo mema hufuta yale ambayo kwamba ni maovu, ya kuwa mambo mema huyaeka mbali maovu ambayo kwamba ulioyafanya. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukosea aliposema wa atbi sayyi'atin hasana, fuatisha jambo ovu kwa jema, tamhuha, litafuta lile ovu. Lakini leo Waislamu tumekuwa ya kwamba kwenye Ramadhani ikiingia, alhamdulillah, sisi kwenye mstari wa mbele kwenye kutenda yanayostahiki kutendwa. Lakini Ramadhani ikishatoweka, twarudi kwenye maovu tunayoyafanya ambao kwamba hatustahiki sisi kufanya hilo. Yale mema ambao kwamba twayafanya tustahiki na twaendelee sisi kufanya vile vile. Mungu wa Ramadhani ndiye Mungu wa Shawali, na Mungu wa Shawali ndiye Mungu wa Ramadhani. Kwa nini tumtambue Mungu Ramadhani tusimtambue Mungu Shawali? Mungu kwenye nyakati zote astahiki kutambuliwa, na Mungu kwenye wakati wote atutizama kwa yale tunayoyafanya. Lakini sisi imekuwa kwenye Ramadhani mstari wa mbele kutenda, Ramadhani ikitoweka twaharibu amali zetu tulizozifanya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ambao kwamba ni maovu. Kwa hivyo madha baada Ramadhan, wala pili ni sisi tuendelee kufanya mema, sio Ramadhani itoweke basi na sisi tuwe ni wenye kutoweka kwenye kutenda amali njema. Mwisho kabisa nikimaliza nasaha yangu nasema ya kwamba man kana yaabudu shahra ramadhana fa inna ramadhana kad inqadha wa fata wa man kana yaabudu llaha fa inna allaha hayyun la yamut. Yoyote yule ambaye kwamba mwenye kuabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi afahamu ya kwamba Ramadhani ishakuisha na Ramadhani ishaondoka na Ramadhani ishatoweka. Lakini mwenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala afahamu ya kwamba Mungu yuko hai, Mungu hafi, iliyokufa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nia zetu ziwe ni nia za kuendelea kutenda mema baada ya sisi kutenda mema kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nia zetu zisiwe ni nia kwenye sisi tulikuwa kwenye maovu tukaingia kwenye mema kisha tukarudi tena kwenye uovu, itakuwa kwenye kujisumbua na kwenye sisi kutaka kujitokesha. Kwenye haya mawili naomba na namwomba Allah tabaraka wa taala tuyatieni akilini. Madha baada Ramadhan, kwanza tuwe na babaiko, hatujui kwamba tumekubaliwa ama hatutokubaliwa. Na sisi la pili ni kuendelea kwa mema tuliokuwa tukiyafanya kwa sampuli zote. Watu wamesoma Qur'ani kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna waliohitimisha mara moja, kuna waliohitimisha mara mbili, kuna waliohitimisha mara tatu, nne, tano, fanya mpaka 10 kwa waliohitimisha. Kwenye kwetu kuhitimisha Ramadhani, Qur'ani si Ramadhani peke yake, ni kila wakati na saa. Watu wamesimama visimamo vya usiku, watu wamesaidia watu kwenye kusaidia, watu wamepeana kwenye kupeana, kila mmoja ataka kufanya lililo jema. Kwa hivyo na inaswihi nafsi yangu na kunaswihi unanisikiza, tuendeleeni kwenye kutenda mema hata kama Ramadhani ishatoweka, kwa kuwa twatenda Kwa kuwa Allah ametuamrisha tutende, hatutendi kwa kuwa tuitendea Ramadhani. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo za kuweza kuendelea na mema, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.